Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye kila siku unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele kuendelea kupata matukio mbalimbali na habari mbalimbali. Tutazidi kukuhabarisha na kukuletea taarifa mbalimbali katika kile ambacho kinakuwa kinajili kila siku kupitia Za Leo TV. Young African wamesikitishwa sana, wamepata pigo sana baada ya kupata msiba ambao pia ni msiba wa mashabiki wa Yanga ama msiba wa mashabiki wa timu ya Yanga. Tunaamini kwamba kila mtu ataonja umauti ama kila mtu njia yake itakuwa ni moja. Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi milele. Lakini Yanga pamoja na mashabiki wake wa Yanga wameweza kupata msiba ama pigo kubwa sana katika timu yao. Beki wa kulia wa klabu ya Yanga Juma Abdul Jafari Mnyamani amepata pigo kubwa baada ya kuondokewa na mama yake mzazi ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Septemba 5 mwaka 2019. Nahodha huyo msaidizi wa Yanga amepata taarifa za msiba wa mama yake asubuhi ya leo akiwa kambini jijini Mwanza akijiandaa kwenda mazoezi, lakini Abdul anatarajiwa kuondoka jioni leo. Lakini Abdul anatarajiwa kuondoka jioni ya leo kuelekea ama kurejea Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Yanga imeandika: uongozi wa klabu ya Yanga Sport Club kwa niaba ya wanachama na wachezaji wa Yanga unatoa pole sana kwa mchezaji wetu Juma Abdul kwa msiba wa kufiwa na mama yake mzazi. Yanga tuko pamoja naye katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Wamemalizia kwa kuandika hivyo. Imekuwa ni moja kati ya ishara ambao wameweza kuionyesha kwa mmoja kati ya wachezaji wa Yanga, lakini tunaamini kila mtu njia yake ni moja, kila mtu ataonja umauti. Lakini shida ni nani ambaye anatangulia, mimi au wewe? Lakini kesho yetu wote hatuifahamu. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu na tumrudie Mwenyezi Mungu. Pole sana ndugu Juma Abdul, kila mtu ataonja umauti, lakini tatizo ni nani ambaye anatangulia. Nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe na kuendelea kupata taarifa mbalimbali kwa kile ambacho kinakuwa kinajili katika michezo, burudani na siasa. Nashukuru sana na kutakia siku njema na endelea kutufuatilia moja kwa moja katika Za Leo TV.